Ni siku nyingine tena kutoka katika uwanja wa Ushirika hapa Kilimanjaro. Karibu sana katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, huku Coastal Union wakiwa katika nafasi ya 14 wakiwa na alama 15. Mohamed Manga mlinzi wa kati na ndio nahodha kwa upande wa Polisi Tanzania, lakini yupo pia Mtenje Albano. Na popote pale ulipo, karibu sana katika show za NBC Premier League. Beka pembeni tena katika nafasi nzuri, Maabad Maulid Maabad ananyosha mpira na unakwenda nje. Gustapha Lunkombi Simon na Majaru ndani kule, na mpira unakwenda nje. Yuko chini Maulid Maabad, ameujaza mpira mrefu, unachezwa tena kwa kichwa. Haya, Gustapha Saimon, Gustapha anakataa, mlinda lango kimbilia kwa nguvu, upo kwenye eneo lake. Tarek Simba anamimina cross ndani kule, anakwenda kucheza mpira ule, akipoteza mwelekeo wa mpira na ndo advantage hiyo. Meko mali pembeni huku Emery Nimubona anamimina cross ndani kule katika eneo la hatari. Anacheza mpira kwa kichwa wa kwanza, wa pili ni Jeremiah Kisubi. Meko mpira mrefu ndani huku katika eneo la hatari. Unaondoshwa mpira, hakuna madhambi kwa tafsiri ya mwamuzi. Naanza tena mali iko pembeni huku. Neko cross ndani kule, chuma! Ni Thunderbolt. Ni bao la viwango kutoka kwa Hali Hamisi Rutubinga. Bao la viwango kweli kweli. Limepelekwa kule mbali, sehemu ya kufungulia ile zawadi ya Boxing Day. Emery Nimubona meka mpira mrefu ndani kule na kucheza mpira ule Jeremiah. Unadhibitiwa tena katika box ya 18, ananyosha mpira ule unakwenda nje. Pitisha pasi ile tena na ambapo bado mpira unaendelea kumiliki Mangush Coastal Union. Amedhibiti sasa Vicent! Zawadi ile ile ambayo waliwapa wao na wao wamerejesha tena. Fantastic, what a hit! Ni Vicent Abubakar, wala sio Vincent Abubakar yule, huyu ni mwingine kabisa wa Mangush Coastal Union kutoka Tabora, Tanzania. Sideway pass, Emery Nimubona weka cross ile, akizunguka Mabad! Ni foul imefanyika na free kick ielekezwe lango la Coastal Union. Wakati huo Joseph Lazaro Sabato off target. Grayson anakaa imara, mlinda lango Jeremiah Kisubi. Endelea tena Ambrose Awio Kongwe Sabato kaweka mali katika nafasi nzuri, anataka kupiga na kataliwa. Ameslide Lamek Elias Lawi, aondosha mpira katika eneo lao akipeleka katika eneo la wapinzani. Vincent Bakar katika defense, Vincent inaondolewa, save amefanya Jeremiah Kisubi. Ilikuwa ni fursa kwake kuandika bao lake la tatu la msimu, bao la pili la mchezo. Haya, kona imeshajazwa ndani kule, imechezwa tena kwa kichwa katika nafasi nzuri, anajaza ndani kule, unakosa. Haya, anageuka ndani ya boksi ya 18 katika eneo la hatari, clearance imefanikiwa, bado kwenye umiliki wa Mangush. Imejazwa cross ndani huku, cheza kwa kichwa na mali imeambamba. Kwa mpira mrefu mbele kule tena anacheza kwa kichwa mali ile, Mahmud Mroivile anakaa imara. Ali Hamisi, ni cross ndefu imekwenda nje. Vincent amesogea tena na imina cross ya chini chini ndani kule, ameshindwa kutumia mpira ule. Mabad Maulid Mbogo Zubeiri Mrisho, Zubeiri Mrisho, Mrisho Zubeiri jaribu kusogea, Mabad anapiga na batiza, bado Vincent Bakari ameuchop mpira. Ambrose Awio Cross ndani huku, cheza kwa kichwa, chuma! Ni Kelvin Kongwe Sabato Kiduku, na anaenda kucheza kwa staili anayojua yeye, no matter what. Anaandika msumali wa pili kwa Polisi Tanzania. Kama anaweza kulipa basi walipe, lakini yeye kazi yake ameshaifanya tayari. Boxing Day na Christmas. Jana Ali Ahmad aliruhusu mabao matatu, leo Mroivili mpaka sasa amesharuhusu mabao mawili. Meka mpira mrefu ndani huku, najibiwa kwa kichwa Mabad Almanusura, Mabad Maulid. Haya, endelea kusogea Ambrose Awio. Awio Ambrose nani kule, imepita. Mrisho anaambiwaje? Ziwa Gustapha Saimon. Oh, pasi aliyopitisha, wamegongana. Omar, ilikuwa ni Omar Mbaruk alikutana na Ibrahim Hamada Hilika. Madaktari wameingia uwanjani wa timu zote mbili. Kadi ya njano anaonyeshwa Ibrahim Hamada. Zimemalizika, kinachosubiriwa ni kipenga chake tu. Mpira mrefu umejazwa, unajibiwa tena kwa kichwa. Na safari dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Muonekano wa mbali wa mlima Kilimanjaro na mkimesikika. Safari ya dakika 45 za kipindi cha pili tayari zimekwisha anza kutafuta dakika 90. Polisi Tanzania 2, Coastal Union. Ni Mubona Emery ndani kule, anaicheza Mohamed Manga. Gustapha, mpira mrefu ndani huku, bado ananyosha tena mpira mwingine, najikata mali kwa pembeni, imepokelewa tena, najaza ndani Gustapha katika nafasi leo. Mzani umebalance, mzani umebalance. Coastal Union anapata bao la pili kwao, linakuwa bao la kusawazisha. Tazama kona ile ilijazwa na Gustapha Simon Lunkombi, ukachezwa mpira huu, mpira wa pili ikawa kama umepotea hivi, ndio huo huo uliopotea ukazaa bao baada ya cross nzuri, na akajiweka mpira kambani. Grayson Gerard pembeni, Emery Nimubona naeka cross ndani huko katika nafasi ile cheza, lakini Vincent naacha mali nyuma, na imeno cross ndani, Sabato na mpira Kevin menywa mpira mrefu ndani huko katika nafasi ile, unajibiwa kwa kichwa, ukitolewa nje moja kwa moja na Omar na Fred Tangalo, lakini bado anarejesha tena Mangush. Mali ndefu katika nafasi, Mabad Maulid, mabao amechelewa kidogo tu, menyosha mpira mrefu ule unakwenda nje. Gustapha Lonkombi, Gustapha anajaza ndani kule, imepita upande wa pili kwa Emery Nimubona. Emery anajaza ndani tena, Kipagwile Idi, Kevin Kongwe. Kevin kapitisha mpira lakini manufaa ya mwisho hayakuwa mazuri. Amejaza ndani huku, cheza kwa kichwa, na kwa cross ndani, anacheza kwa kichwa Lamek Elias Lawi, Emery Nimubona, Vincent Abubakar, Vincent Abubakar, Vincent na mpira, Vincent Abubakar anapeleka lakini anakataa. Jeremiah alikuwa amesogea juu akicheza kama mlinzi wa uzuiaji, sasa ndo anaingia sasa Kipemba ambaye anaenda kucheza kwenye hilo eneo. Ziwa miaka mpira mrefu, Maulid Mabad, jaribio lake limekwenda nje ya target. Ganishiwa tena bado kwenye Umiliki wa Polisi, Idi Bahati Kipagwile anapiga mpira ule, lakini umekwenda kwa kasi ila haukulenga lango lilipo. Cuthbert Dennis amenyosha mwenyewe, Dennis Cuthbert off target. Haya, Mabad Maulid, Mabad na mpira, Maulid Mabad anaiacha moja ndani huko Gustapha Saimon, no foul, ni goal kick katika nafasi nzuri. Sabato anaweka kambani chuma ya tatu kwa Polisi Tanzania. Kevin Kongwe Sabato Kiduku, majina yote hayo yanamhusu yeye, uzoefu ambao yuko nayo kwenye dakika ya 79 80 ya mchezo, anaandika bao la tatu kwa Polisi Tanzania, na hii inaonyesha kwamba ile shughuli ya Christmas Tanzania huwa inapendeza zaidi Kilimanjaro. Mabad Maulid anakwenda bench, Stella anaingia, Vincent naeka cross ndani huku, Gustapha Saimon Lunkombi naeka cross inapita upande wa pili na kwenda nje moja kwa moja, ni goal kick. Najaza ndani kule, anajibiwa tena kwa kichwa, Chilo Mkama, Gustapha! Ni kweli kwamba sherehe za Christmas na Boxing Day zinapendeza zaidi Moshi, lakini hawa wanatoka Tanga, wamekuja kutibua mipango, wamekuja kuharibu shughuli na kwenda kuingia kwa namna ambayo imefanya mwamuzi apulize kipenga na kwenda kumwangalia Mbaruk Omar. Umiliki kwa Polisi tena. Haya, Kevin Kongwe naambiwa nyanyuka Kevin. Haya, waendelea kusogea. Coastal anaweka mali ndani katika nafasi, Vincent anakataa Jeremiah. Ni jaribio ambalo pengine atalikumbuka sana Vincent. Naondoshe Joseph Ziwa. Na dakika 90 zote za mchezo zimemalizika wakitoshana nguvu miamba hii katika dabi ya kaskazini mwa Tanzania. Fair result, wanagawana alama moja kwa Polisi, wanagawana alama moja na kwenda kwa Coastal Union Mangush. Muda wote ulikuwa nami Gharibu Mzinga. Polisi Tanzania 3, Coastal Union 3. Hii ni NBC Premier League, hapa ni uwanja wa Ushirika Moshi.